Tumika kama brand ambassador natumikaga sana. Na hujawahi kunisikia mimi natumia jina Leonardo. Lakini for the first time nakuja kama hivi, Learn with Leonardo. Na mimi ni msomi pia, sio kwamba naendaenda kichwa kichwa. Nimewaza sana na nashiriki kikamilifu kila process nipo. Yaani mimi ni CEO na co-founder. Kwa hiyo hakuna masuala ya yule yupo tu pale. Kama ingekuwepo pia sio mbaya kwa sababu maokoto yapo. Lakini nia hasa ni kuvaa uLeonardo. Ile mindset ya watu kwamba elimu, elimu, elimu. Sasa na mimi nasaidiaje watu kwa hiyo nadharia ambayo wanayo kwangu mimi? Kitu kikubwa tofauti na umri wako. Kiukweli kwa sasa hivi maisha ni mafupi sana. 35 mtu sha 40 amevuta. Kwa hiyo hakuna kusema umri wako bado, hamna. Anza hapo hapo. The earlier unaanza ndo mafanikio yanakuja mapema kabisa. Lakini hiyo haimaanishi ndo tuishi vibaya tufe mapema, hapana. Hiyo tunaonyesha tu kwamba chochote kinawezekana katika umri wowote. Yeah, hilo moja. Na ndio maana sasa na kwa hayo nayoyasema tumefocus kwenye age group hiyo ya watoto zaidi 8 ambayo tayari wanakuwa wameshaachana na Pampers nini, wanaweza kujitegemea wenyewe, hata anaingia kwenye simu au kompyuta anajifunza. Muda huu ndugu zangu, naitwa Leonardo. Majina matatu ya cheti ni Leonard Datus Butindi ya kiserikali hayo. Ni mchekeshaji wima, content creator wa maudhui ya kuchekesha. Na kwanza niwashukuru kwa kuja hapa. Mungu ametubariki, tupo salama wote, tuna afya. Tumeweza kuja hapa. Na pili niwashukuru wa Tanzania sana sana kwa kunipokea. Kunipokea na wamekuwa na mtazamo chanya sana kwangu mimi. Mtazamo wa kwamba ni msomi aliyegeukia uchekeshaji, wanasema. Kwamba sasa hivi uchekeshaji hauonekani tena kama ni kitu cha kilokoloko cha kuvaa ovyo ovyo sijui nini, bila elimu. Sasa hivi nimefanikiwa, nashukuru Mungu, mtazamo wa wazazi umebadilika kwenye sanaa kiujumla, ukiachana na uchekeshaji. Sasa kama nimeweza au tumeweza mimi na timu yangu kubadilisha huo mtazamo kwa wazazi, tumewaza kwa nini tusibadilishe huo mtazamo kwa watoto wenyewe kuanzia chini. Ili baadaye wakikua elimu isiwe kitu cha kuchangaza sasa. Wewe unachekesha afu unajua Kiingereza. Wewe unachekesha afu unajua hesabu. Wewe unachekesha afu unajua. Sasa kwa nini isiwe kawaida? Kawaida ya watu wote, asilimia kubwa katika jamii wawe na skills nyingi kiasi hicho. Kwa nini isiwe hivyo? Kwa hiyo hivyo basi, mimi na timu yangu tumeamua kuja na jukwaa ambalo ndo kama mnavyoona linaitwa Learn with Leonardo. Jifunze na Leonardo. Leonardo ndo mimi ndugu yangu. Hili ni jukwaa la kujifunza, it's a online learning platform. Tunajifunza vitu gani sasa? Skills ambazo ni basic na muhimu sana kwa sasa na baadaye. Skill ya kwanza ni AI. AI si mnaifahamu kidogo ndugu zangu. ChatGPT tunatumia sana huko. AI. Mara nyingi ukiongelea swala la AI, baadhi ya watu waga wanasema mambo ya wazungu hayo, maroboti roboti manini, uzungu uzungu. Ukiona video imetengenezwa na AI wanasema kompyuta kompyuta hayo. Sasa tuondoe hiyo nadharia kwamba vitu vyao hivyo sasa viwe vyetu, vinatusaidiaje? Mimi binafsi AI inanisaidia kwa sababu kama mnavyofahamu naandika comedy, stand up na nini. AI inanisaidia. Na idea yangu nataka niandike labda kuhusu baba mkwe. Naingiza AI ChatGPT, nipe tabia au words related to baba mkwe, zinaniletea pale, naangalia okay, hii nitaiandikia kwa hivi, hii nitaandikia kwa hivi. Kwa mimi binafsi as a stand up comedian na content creator nitaia kwa aina hiyo. Kwa usomi umeingia kwenye kazi yangu ya comedy. Tunajifunza AI, digital marketing. Sasa hivi tunafahamu ajira ni swala gumu kidogo, eh? Wengi wanajiajiri, biashara sana sana, na biashara ni wateja. Sasa unapataje wateja katika age hii ya digital? Sehemu ambayo utapata wateja wengi bila kuja ofisini kwako, ila utapata wengi obviously kwenye mitandao digital. Sasa unafanyaje digital marketing kupata hao wateja kirahisi zaidi? Skill inahitajika, namna ya kupull wateja, digital marketing. Tunafanya programming, mambo ya coding hayo.
Mambo ya JavaScript, HTML, najua baadhi mtakuwa mnazifahamu kiundani. Elon Musk, tajiri namba moja duniani, alianza kutengeneza ma games, video games bado mtoto kabisa, miaka 3, 4, 5. Tukiondoa hii nadharia kwamba mambo ya wazungu hayo, tukaanza kufanya sisi wenyewe utotoni kabisa, italeta future nzuri zaidi. Ajira hamna, sawa, tunasema, ila sisi tunajiajiri vipi? Tusisubiri kumaliza chuo na kusubiri tembea na bahasha miaka 3, bahasha imebadilika rangi, kaki imekuwa blue. Kwa hiyo tunafanyaje hivyo? Na kingine tunajifunza corporate business. Kiukweli kabisa, kuna namna ya kufanya biashara in a corporate way. Kuna ethics pia, namna mnakutana na mtu kibiashara, mna handshake vipi? Lugha mnatumia lugha gani? Hata contract, kabla ya kusoma contract inabidi uwe ufuatilie vitu gani? Kwa hivyo vyote AI, digital marketing, corporate business na nini nimetaja, programming, vyote vitakuwa vinafundishwa kwenye Learn with Leonardo. Na hii age group ambayo tumeifocus nayo kwa sasa ni age group gani? Watoto kuanzia miaka 8 hadi 17. Wapate msingi wa hivi vitu kuanzia chini kabisa, kwa lugha ya kirahisi kabisa, anakuwa nayo, akifika age ambayo inabidi apambane na dunia sasa. Kwanza anaanza kupambana na dunia bado mdogo. Kuna witness hapa wa program zetu ambao wataeleza wamejifunza nini, kwa sababu hii tumeijaribu kabla tuja launch. Kwa sasa tunaipeleka kwenye dunia kwa watu wengi zaidi. Learn with Leonardo. Na labda niwape nafasi wataalam.